The playlist.
Boys and girls, ladies and gentlemen, we got Marioo in the house. Mimi the MVP, half man, half amazing, LilOmmy, nipo na Army Girl.
Yeah.
You already know. Sawa, turudi pale katika collab pale. Ulikuwa una mention kwamba watu wanatamani sasa kuanza kusikia Marioo naye anashirikisha watu na vitu vya namna hiyo.
Yes. Yes.
Tweet ya Vanessa Mdee Agosti 13 mwaka huu alikuwa anasema kwamba niko studio na Whozu, Marioo na S2 Keys.
No.
You know how this story ends.
No.
Ni kama vile kuna collab inakuja. So ni Vanessa anamshirikisha Marioo, Whozu, production ya S2 Keys, na wewe pia collab zako zitakuwaje as far as fans pia wana demand au wanataka kuona Marioo naye anaanza kushirikisha wasanii?
Yes. Yes. Kwanza na pia namshukuru Madam Vimani kwa kutupa fursa, kwa kunipa fursa ya kufanya naye pia ngoma moja na yeye. Nafikiri wakati wake ukifika itatoka. Lakini pia na mimi namtamani kwenye kazi yangu nifanye naye, lakini mimi nafikiri ngoma yangu nyingine itakayofuata baada hii kuanzia mwakani nitaanza kutoa ngoma ambazo nimewashirikisha tofauti tofauti. Watu wakae tayari kujua Marioo anamshirikisha nani na itakuwaje, kwa sababu sijawahi kumshirikisha mtu pia kwenye kazi yangu. Kwa hiyo mimi naendelea kuwashukuru watu wote ambao wanasupport muziki wangu. Hivyo nawapenda sana, endelee kunisupport, nitoe kazi nzuri ambazo zinakuwa zina muendelezo wa muziki mzuri kila siku.
Sawa, katika kuweza kushare labda fans ili wawe na hamu pia, kuna majina yote tayari umeshaingia nayo studio ya wasanii au kuna wale ambao una wish uingie nao studio?
Yes.
Alikuja hapa Godzilla kufanya kama preview ya album yake na nikamuuliza ni msanii gani ambaye anatamani katika albamu yake anaweza akafanya naye collab, akamtaja Billnass, na baadaye tukaona wameingia studio na Billnass na wakafanya ngoma.
No. Yes. No. Yes.
Kuna wasanii wote tayari umeshaingia nao studio?
Yeah, nimeingia studio na wasanii wengi nimefanya nao kazi, lakini nataka nikaushe kwanza, nikifumua yani watu waone tu pale kwenye title kwamba Marioo featuring mtu fulani, ili wajiulize hapa tutakuwa wameimba nini. Wasije wakasema alisemaga bwana. Au baadaye isipokuja kutoka akasema kumbe dogo muongo bwana.
Oh yeah?
Sitaki, nataka mambo yangu shaka sawa bwana, achia goma yangu nimshirikisha fulani linatoka. Au naweza nikasema nimshirikisha mtu fulani na mtu mwingine naye akaenda akafanya naye kazi ili mimi nije kutoa kazi yangu inaona kwamba nimemwangalia yeye. Kwa hiyo sasa hivi nataka nifanye kama surprise.
Watu wana time kwa mbele. Watu wana overtake.
Kabisa. Watu wakae tayari, wasubiri waone namshirikisha nani, tunafanya nini humo.
Sawa, Ifunanya ni ngoma ambayo ipo sasa hivi na actually leo ndio tumekuja kama kuintroduce, lakini tutapiga story mbili tatu ya moto sana, warembo wana enjoy nayo sana, wanafurahia nayo sana kwenye social media iko lit, though the video bado haijatoka.
Yes. Sana. Yes.
Sasa issue yangu iko hivi.
No.
Kwanza Ifunanya yenyewe jina tu lenyewe lilivyo ni ngoma ambayo P Square waliwahi kuifanya na ilikuwa kwenye albamu yao ya Game Over ya mwaka 2007.
Yes.
Album hiyo iliuza nakala milioni 1 ndani ya siku 6 Nigeria, na inatajwa kuwa ni album bora kuwahi kutokea katika kiwanda cha Afrika.
Yes.
Mpaka sasa hivi inakuwa na zaidi ya nakala milioni 10, yani ile hadhi ya Diamond.
Yes. Noma sana.
Na of course na yenyewe hivyo hivyo jina la Ifunanya wanamuimbia mtoto mmoja wa moto sana. Na wewe tena unamuimbia Ifunanya.
Yes.
Na ngoma pia yenyewe ni ya mapenzi, ya kwako ni ya mapenzi. Kuna inspiration ulizipata katika ile ngoma mpaka ikaja ikafanana na wewe?
Yes.
Ifunanya ni nani ambaye unamuimbia hiyo ngoma?
Yes, sawa. Kikubwa mimi mara nyingi napenda kufanya vitu tofauti tofauti, lakini pia napenda utofauti kidogo kwa sababu watu wanatamani kusikia ladha nyingine. Nilikuwa natamani kufanya kitu tofauti kama ambavyo nilifanya kwenye Daa Kugumu, kwenye Manyaku. Baadaye ikanijia idea, kwa nini sichanganye lugha fulani ambayo itakuwa tofauti na Kiswahili ambacho watu wamezoea mimi nikiimba. Nitapata neno gani zuri naweza nikalitumia likawa simple watu wakawa wanalipenda. Sawa. Lakini mimi nyimbo yangu, yani nyimbo yangu ile pale itakiwa nakupenda. Sasa nikafikiria nakupenda, nakupenda, nakupenda na kwaje? Bwana nakupenda zimekuwa nyingi sana. Nikaona sio mbaya, nikatafuta lugha nyingine ambayo itakuwa ina maana hiyo. Nakupenda labda mpenzi hapo hapo. Kwa ndo nikapata sasa Ifunanya. Uweze amini hiyo si albamu ya P Square mimi sikuifuatilia wala hata hiyo nyimbo naijua kwa sababu ni nyimbo nzuri na imefanya vizuri. Sikufuatilia hivyo na sikufanya kwa sababu nyimbo ya P Square imefanyika, lakini nimefanya kwa sababu ile lugha ambayo imetumika mle ndani. Nilikuwa natamani kutumia lugha fulani nyingine tofauti na Kiswahili, nichanganye pamoja tupate kitu kizuri.
Yeah.
Nikatamani nifanye production fulani tofauti kidogo, nipate muziki ambao utakuwa mzuri, utamshawishi mtu kusikiliza, mtu yeyote atasikiliza, watapenda watu pia, na mimi nitaonekana nimefanya kitu tofauti kama ambavyo napenda niwe. Ndio maana ikatokea Ifunanya.
Kizazi sana. 7 days ago katika Instagram kuna video clip ambayo ilikuwepo ya Official Lyn actually, akiwepo Sandton, South Africa, na alikuwa anacheza hii ngoma kwa hisia sana na nini, na actually umeshare clip zake kama tatu, na sio mara moja Official Lyn kuicheza hii ngoma, ni kama vile ameloa nayo sana, imemlowesha sana.
Yes. Yes. Yeah.
Na Official Lyn ni modo, na video ya Ifunanya bado haijatoka.
Yeah, kabisa. Yes. Yes.
Kuna uwezekano Lyn, Official Lyn akawa modo katika hii ngoma?
No.
Na labda vile ambavyo ulivyokuwa ukitazama zile video clip mpaka ukaamua kuzipost nyingi, ikawa imekuvutia naye kumchagua kama modo?
Yes. Kiukweli sijafanya naye video kiukweli kabisa. Sijafanya naye video. Lakini yeye ni ngoma ambayo naipenda na Irene sijai kuchat naye hata siku moja. Na wala nilikuwa namuona tu kwenye mtandao nikiingia namkuta. Sikuwa na mazoea naye. Lakini bahati nzuri tumekuwa na mahusiano kupitia hiyo ngoma yangu. Tumekuwa na ushikaji na urafiki kupitia ngoma yangu Ifunanya. Imemgusa, imemkuna, ameipenda na ameniambia hii ni ngoma kali, naipenda, haiwezi pita siku sijaisikiliza. Na sio yeye tu, ni wadada wengi sana, wengi sana. Ndio nyimbo yao mabraza meni mpaka watu wazima unajua. Yaani ngoma fulani wanalipenda. Ndio maana hata video yake sitaki kufanya mchezo wetu. Nataka nitulie na niletee kitu ambacho wanakitarajia.
Oh yeah.
Kwa hiyo mimi nawashukuru sana watoto ambao wanaendelea kusupport muziki wangu. Mimi nawapenda sana, endelee kunisupport hivyo.
Okay.
Sawa.
Yes.
Katika hiyo ngoma ya Ifunanya dakika ya kwanza sekunde 43 kuna line inasema nilishapitia mengi hadi nusu nijipige kitanzi nikachoropoka.
Naam. Yes. Yes.
Huenda hii ina relate, inaendana na love life yako, yani maisha yako ya mapenzi na vitu vya namna hiyo.
Naam.
Kuna moment yoyote ile ya mahusiano ambayo iliwahi kumfanya Marioo kutaka kujitia kitanzi?
Hapana, kwa kweli hapana. Na hakuna hata wimbo wangu mmoja ambao nishai kuimba kuna story ya wote ya mapenzi inayohusu mimi. Lakini naamini nyimbo zote tunazoziimba kuna watu zinawahusu. Yes. Unajua mimi ni mwanamuziki. Nipo kwenye sanaa, kwa hiyo natumia sanaa yangu kuwavaa watu wengine, kuwaletea uhusika wa kitu ambacho nafikiri wanatamani kukisikia au wanatamani kutumia kama dedication pia. Yes.
Oh yeah.
Naam.
Sasa hivi unatumia hii hapa ndo kama AKA yako mpya, Toto Baya.
Naam. Yes.
Toto Badi.
Toto baya, toto badi.
Na wasanii wengine wanapenda kujiita AKA nzuri nzuri, Mr. Love Bite, sukari ya warembo, African Prince, African Boy, Handsome.
Yes.
Kwa nini wewe umeamua kuwa na hiyo image ya kutaka kutumia Toto Baya, Toto Bad?
Yes. Toto Badi bwana ilikuwa imekuja kwa sababu ya vitu ambavyo nilikuwa navifanya. Unajua kipindi ambacho nilikuwa nimeanza kuandika zile nyimbo, nilikuwa naziandika, bahati nzuri zikawa zinatoka kipindi, yani zinatoka kwamba leo imetoka nyimbo hii, nimeandika hii, imetoka kesho nyingine hii ya tofauti tofauti. Kwa hiyo watu wakawa wanasikiliza. Kuna baadhi ya watu wakawa wamekaa wanasikiliza sehemu, ai ngoma kani nani? Marioo. Wewe ndio katika ngoma fulani? Wewe ndio ngoma fulani. Yes, ndio huyo. Ai bwana Toto Baya. Unajua hivi? Basi ndio toka sio, ai bwana Toto Baya, Toto Baya. Basi na mimi nikaona sio kitu kibaya kwa sababu watu wameni bless kama ambavyo ilivyotoka kwenye Marioo. Naweza nikaitumia pia kama tutumie tu majina mazuri, sijui nani, sijui Kalimati, sijui nani. Sometimes natumia majina kama hayo ambayo nafikiri itakuwa tofauti. Kwa nini umejiita Toto Baya? Mbona jina, mbona nani? Unajua, lakini mimi nimeona sio mbaya nikalitumia Toto Baya, watu wanaliswagisha kidogo mara Toto Badi. Hivyo kwa hiyo ndo kama nickname yangu pia kutoka kwenye Marioo na kuja kwenye Toto Baya.
Kizazi.
Toto na nafanya ubaya kweli. Unaona niambiaje ba mdogo?
Kizazi sana.
Na kuna brand yoyote ya kitu labda inakuja kutoka kwenye Toto Badi?
Ya Toto Badi? Hapana kwa kweli.
Na hujafikiria?
Oh yeah.
Hapana, sijafikiria Toto Badi, sijafikiria brand yoyote. Kuna japokuwa kuna mashabiki zangu kutengeneza t-shirt Toto Badi Empire.
Yeah.
Lakini mwenyewe bado sijafikiria kutengenezea kitu hiyo. Nafikiri kama kuna swala lolote linahusiana na mambo hayo watu watafahamu pia, lakini sasa hivi niwaletee kwanza muziki mzuri. Yes.
Okay.
Sawa. Imetoka Ifunanya, actually ni ngoma ya kizazi sana, na the way nikisikia huenda labda ili wazo lishawahi kulipata.
No. No.
Ni kama vile ngoma inahitaji the weight ijibizane na mtoto wa kike lit wa moto sana.
Yes.
Je, kuna plani ya kumsikia Marioo na Nandy katika hii hapa kama part 2 yake Nandy anajibu yale ambayo wewe unayaimba?
Ya, tulikuwa tuna huo mpango sababu Nandy pia ngoma anaipenda sana. Anaipenda sana. Hata kama bado tufanye ngoma nyingine anataka tu hii. Basi sawa, nikamwambia sio mbaya, tunaweza tukaingia studio tukafanya kitu. Kwa watu wakae watarajie pia kitu kingine kizuri kutoka humo humo kwenye ubavu Ifunanya. Yes.
Kizazi sana.
Sana.
Fanya kama una bless ngoma, kama una chochote unataka kushare kwa fans.
Kwanza kabisa nawakaribisha kusikiliza wimbo wangu mpya, kusikiliza tena. Ifunanya ni wimbo ambao nimeutengeneza kwa producer Black Boy Beat ambaye ashanitengenezea manyaku yale ngoma zangu nyingine. Lakini mixing amefanya Nkizi kama kawaida. Kwa hiyo naomba waendelee kusikiliza muziki mzuri. Video nawaletea soon, waendelee kusubscribe YouTube channel yangu ambayo ni MARIOO Official.
Yeah.
Wanitembelee kwenye page yangu Instagram ambayo ni Marioo_tz.
Yeah.
Comment yoyote napokea, kama kuna jambo lolote nalifanya hawapendi mashabiki zangu au kuna kitu niongeze, kuna kitu nipunguze, wanaweza kuja kwa wingi pale.
Yeah.
Yes, wakaniambia maoni yao, nitafanya kazi. Lakini pia Nawaomba sana waendelee kusupport muziki wangu kwa sababu wao ndo wanahakikisha kwamba hatua za Marioo zinaonekana live kabisa. Kwa hiyo mimi nawapenda sana, nawashukuru sana, endelee kunisupport hivyo hivyo na mimi siwa let down.
Kizazi.
Nawasha tu.
Yeah.
Guys, we are signing out. Mimi ni the MVP, half main, half amazing, Lil Ommy. Nilikuwa na Army Girl, DJ Slash on 1 and 2s, Chris Enoch Pizzo kwenye camera, Alan Donald the producer, Nick Mills.
The playlist.